Haiwezekani, hawezi akakuita.
Hivi ngoja nikupe mfano. Unajua mtu alienda shule ana maelekezo machache. Hilo neno huwa nalirudia kwako kila siku. Kuna paka uliomfuga na paka aliyekuja yeye wa porini.
Wa porini. Eh,
Sawa? Ukawapa chakula hapa, wote wawili wanakula wanashiba. Yupi atakayedokoa mboga?
yule wa porini atadokoa mboga.
Yule wakuja,
Wale wakuja.
Eh, yule atadokoa mboga.
yule wakuja ndo anaweza
Huyu si wa hapa hapa hadokoi kwa sababu amezoea amekula.
Eh,
kweli.
Eh. Sasa hawa vijana kwa nini umri huu hapa wanaoana wana miaka 25, 24, wakikaa miaka miwili mitatu ndoa imechakaa.
kwanza mwanamke unatakiwa
Kwani wanakosea kuoa wakiwa na miaka hiyo? Si ni kawaida? Mbona nyewe zamani mlikuwa wanaoana wadogo sana.
Hawajakosea kuoa, hawajui hawajui kubembelezana.
Kubembelezana
Mume hajui kubembeleza, hajui
Mume lazima azidi
azidi miaka mingapi?
kumbembeleza wa kike.
sana, kikawaida azidi miaka hii ya
5.
Kwa hiyo wanawake wanakuwa wajanja mapema,
ili kwa sababu mwanamke ana maamuzi kila siku, ana maamuzi yake. Sasa wewe kama akili yako imekomaa kidogo, akili yako mwenyewe, unakuta ndoa yenu mnaishi kama mzigo. Kumbe wewe mwanaume, changamoto unazozipata ni nyingi. Yeye anataka avunje, wewe unaunga.
Unakuwa na msingi, unambembeleza.
Sasa unaunganishaje? Ukianza kuongea kila siku kumsii, anaona tayari unapiga kelele, unakera. Sijui kama mmenielewa vizuri. Sasa anapika ugali, mnakula, unamwanzishia mada. Nasema mke wangu, leo umepikaje hili? Kwa nini?
Pika ugali mzuri.
Yaani, leo ulichojoa nguo zote ni mbona ugali mtamu kuliko siku zote? Yaani tangu nizaliwe sijawahi kula ugali mtamu. Anaamini kwamba wewe, yeye anajua kupika na wewe mpaka ukubali. Tayari hiyo ni kinga ya kumfanya aweze kufanyaje,
Nenda.
aweze kukupenda. Sasa kijana anamwambia niletee sende, kwa sababu anaona anayepishana nao wengi wanatembea, wengine miili yao inasema laki sio hela, sasa zinatembea hivi. Anaona huyo ndio mwanamke.
Sasa hawa watoto ndoa zao zinavyovurugika, wa kiume hajui kumbembeleza wa kike,
Eh? Hajui.
Kumbe
Alafu la pili,
hajui wewe
kwani nyewe mlikuwa mnabembelezanaje?
ngoja, eh?
Nyewe mlikuwa mnabembelezanaje?
kwanza uwe na kifua, uwe na subira.
Uwe na kifua, yaani unaweza kaambiwa jambo,
Yaani mwanamke unaamka asubuhi, sawa, kama alikuwa anaumwa kichwa, unamwambia umeamkaje, sawa, anasema bado kichwa kinauma, ngoja nikakuletea dawa.
eh, alafu unakuja kumwambia hebu hebu amka,
Nakimbia naenda kumletea dawa, nikirudi mchana nikirudi mchana nakuja kumsalimia umeshindaje, sawa, anaambia tuendelea vizuri.
eh, eh,
Kama basi nikubadilishie dawa au unasemaje, twende hospitali. Unakuwa uko radhi kumpokea yale, unambebea matatizo yake au kumzika mimi nyingine nipike, sawa, si usi wa kwangu, eh, huwezi kupika bwana, mimi leo bado niko vizuri, ndio haya, wewe unaongea tu, lakini akisema kweli, ukiona amezidiwa kweli, utaingia utapika, alafu unamwamsha amka ule mwanamke anaona kama unamjali
eh, eh, nipike. Anakwambia hapana, mimi siwezi, huwezi kupika, watu wakija watanielewaje? Eh, pika. Alafu akikataa unamwambia basi kama wewe hauli na mimi, hasa huruma itakuja kwako.
na mimi si eh, unaona sasa hawa sasa hivi hawa shirika la bajaji hao hajui hilo, na tunakaa nao tunawaelekeza, lakini wanatuona sisi kama wewe sijui unaongea nini, sijui wenyewe unaona kama ataishi na mwanamke kirahisi rahisi.
Hivyo naelewa, hakuelewi. Eh, anakwambia hivi, anakwambia hivi,
Kumbe mwanamke anataka kubembelezwa siku na saa, kila saa, ndio
eh, anakwambia hivi, umepitwa na wakati. Namwambia sawa.
sasa mimi nimepitwa na wakati, nimekuzaa wewe, nimepitwa na wakati.
Namwambia hivi, mimi sijapitwa na wakati. Namwambia hivi, ziwa la mama yako jinsi lilivyokuwa limesimama hivi, mimi nimeliona.
Mimi nilikuwa na mimi nalijua
Alafu mtu wa kwanza kulinyonya ni mimi, sio wewe. Kama hana adabu utafanyaje?
hapo.
Kweli.
Ah, wanasema hivi wanasema hivi, mtoto akiwa mdogo anatakiwa alie yeye.
Ila ni kweli point hiyo.
Ukiacha kulia, utakuja kulia wewe, hautapata mtu wa kukubembeleza.
Sasa hawa watoto ambao wanakosea hawa vijana wanakosea, sawa, anatakiwa kijana hata kama ana miaka 28 Ndio, aoe mtoto hata miaka 22.
Wanakosea.
Na huyu kijana ajitambue, mimi nimeamua sasa kuoa. Aoa fungu unalipenda, usioe mwanamke.
Hebu.